Habari gani mwanahabari, na wewe ambaye umeendelea kunifuatilia kupitia ukurasa wangu wa YouTube, naitwa Junior, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho nikikuletea kile ambacho leo tumeweza kukusogezea kuhusiana na rapa wa muziki Diddy almaarufu P Diddy, ambapo amekuwa akikabiliwa na shutuma mbalimbali huko katika mitandao ya kijamii. Lakini taarifa zinasema zaidi ya watu 100 wanatarajiwa kumshtaki mwanamuziki huyu P Diddy almaarufu rapa Sean Diddy Combs kwa unyanyasaji wa kingono, ubakaji na kutumiwa vibaya kingono. Wakili wa Marekani amesema. Wakili wa Texas Tony Buzbee amesema kuwa baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa waathirika ni pamoja na watoto wadogo ambao walinyanyaswa walipokuwa na umri wa miaka 9. Hili ni jambo muhimu ambalo tunakusudia kulifuatilia kwa ukali, amesema haya Bwana Buzbee, wakili kutokea kule nchini Marekani. Wakili anayemwakilisha Bwana Combs, Erica Wolf, alisema rapa huyo kwa msisitizo na kwa uwazi anakanusha madai hayo, akiwa akisema ni uongo na lenye lengo la kumharibia sifa. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari siku ya Jumanne, Bwana Buzbee alisema yeye na timu yake watafanya kila liwezekanalo kuwapata wahusika katika madai ya unyanyasaji au mtu yeyote na taasisi yoyote ambaye ilishiriki au kufaidika na tabia hiyo ya kuchukiza. Bi Wolf alisema katika taarifa ambazo ziliwafikia anatarajia kuthibitisha kuwa hana hatia na kuithibitishia mahakama ambapo ukweli utaelezwa kwa kuzingatia ushahidi na sio uvumi. Hatua hiyo ya kisheria ni ya hivi karibuni dhidi ya Bwana Combs. Bwana Combs alikamatwa wiki iliyopita na anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu na ulanguzi wa ngono na biashara ya ngono. Kwa sasa yuko chini ya ulinzi wa shirikisho baada ya kunyimwa dhamana ambayo alikata rufaa. Mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kumhusu rapa wa muziki kutoka kule nchini Marekani Sean Diddy Combs ambaye anashutumiwa na tuhuma mbalimbali za unyanyasaji wa kingono. Lakini mwanasheria wake amekanusha haya na kusema kwamba atailetea mahakama ushahidi na wote ambao walileta taarifa za uvumi pia wanaweza kupata adhabu sawa na sheria inavyosema. Kwa sasa mwanamuziki huyu rapa wa Marekani Diddy yupo chini ya ulinzi na vyombo vya usalama wa nchi hiyo akisubiria kila ambacho kinafuata sasa baada ya mwanasheria wake kutaka kuleta uthibitisho. Lakini mbali na hayo yote, mahakama imekataa rufaa yake ambayo alikuwa ameiomba yeye Diddy pamoja na wanasheria wake. Hata hivyo, mwanahabari ambaye umeendelea kuungana nami ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumeweza kuzipandisha taarifa hizi hewani, usisahau kubonyeza alama neno subscribe uweze kuwa mwanafamilia rasmi sasa wa Junior Media kuweza kupata kila ambacho kinakuwa tumekusogezea hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vinavyoendelea katika chaneli yako hii pendwa ya YouTube. Nikutakie siku njema, bye bye.